Talent Management Team.
Tumewasha.
Mgumile, yeah, yeah. Mgumile, yeah, yeah, yeah. Mgumile, yeah, yeah. Yoa, yoa, yoa. Yoa, yoa, yoa. Chamgumbile.
Heshima ya mfalme!
Uishi maisha marefu ewe mtukufu wetu mfalme.
Hey, hey, yeah. Falme, falme, ayo.
Askari wangu watiifu, mimi mfalme wenu niliteuliwa kwa ajili ya kuja kuikomboa Mgumile.
Falme, falme.
Hivyo basi, nahitaji tutambuane zaidi.
Kongosho kutoka katika koo ya kifalme.
Belu kutoka katika koo ya kifalme.
Sambara kutoka katika koo ya kifalme.
Konsa kutoka katika koo ya kifalme.
Lusaru kutoka katika koo ya kifalme.
Edilai kutoka katika koo ya kifalme.
Mbembe kutoka katika koo ya kifalme.
Konga kutoka katika koo ya kifalme.
Askari wangu, tunakwenda kuitengeneza Mgumile mpya, Mgumile yenye heshima, Mgumile yenye nguvu, na yote hiyo tutaitengeneza tukiwa pamoja na nyie kwa ushirikiano, ukakamavu na nguvu mnaoonesha iwe ni kwa ajili ya kuilinda Mgumile. Nahitaji ushirikiano wa hali ya juu kuilinda Mgumile, kuitekeleza kwa kufuata amri na sheria zangu. Sawa?
Amri ya mfalme itekelezwe, itekelezwe na iwe amri.
Falme, falme.
Mgumile, yeah, yeah. Mgumile, yeah, yeah, yeah.
Mugumileyo, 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 yo yo, mugumileyo, ayo ayo ayo, ayo ayo yo yo, mugumile yo, mugumile amayo yo, amana waje ayo, amana jamaje, mugumile yo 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 yo. Yo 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 yo, mugumile yo, yo ayo ayo, mama yo
Nimechoshwa na utawala huu. Ni kiongozi gani anatawala kwa mabavu kiasi hichi?
mugumile mugumile, mugumile yo, mugumile, mugumile yo, mugumile, ayo maeya, mugumile, aya, ayo, ah, mugumile, mugumile yo, ah, mugumile mayo, ayo.
Nimechoka.
Kula chakula hiki na maji haya upate nguvu.
Asante baba.
Mimi si miongoni mwa askari wabaya. Tafadhali mzee wangu.
Hebu nishike. Naye unaitwa nani baba?
Jina langu naitwa Konsa.
Naombi kwako baba.
Jambo gani hilo mzee wangu?
Nakuomba unilindie mwanangu, kama endapo itatokea kufikia mimi kudhurika na ufalme huu, basi baba ubaki unanilindia mwanangu.
Sawa mzee wangu, nitajitahidi kufanya hivi, ila nakuomba mimi nirudi lindoni mwangu. Pole kwa maumivu baba.
Asante sana, asante sana, nakushukuru sana baba, nakushukuru sana.
Lakini siku moja tunayo matumaini, tunayo matumaini, tutatoka kwenye utumwa. Tunayo matumaini, haki ya mnyonge hulipwa kwa mapinduzi yake Mungu. Haki ya mnyonge hulipwa kwa kutaka kwake Maulana. Mgumile, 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 shida matatizo mgumile, majanga kila leo mgumile. E Mola tusaidie, E Mola utukumbuke kwenye majanga haya makali. E Mola utukumbuke.
Mtukufu wangu mfalme, baada ya kuingia kwenye nyumba ya mzee Mwenda, Konsa alionyesha huruma, lakini Sambala alikuwa akitenda kazi yake ipasavyo. Baada ya mzee Mwenda kuwa mbishi kwenye kuipinga amri yako, hapo ndipo Sambala alipotumia nguvu sasa.
Kiongozi, kiukweli Konsa amekuwa hivyo muda mrefu. Hata kipindi mzee Mwenda alipokuwa gerezani alimpelekea chakula na maji. Haikuishia hivyo tu, amekuwa akitushawishi hata sisi kuzipinga amri zako. Tunamshangaa sana.
Kwa nini anapinga amri zako?
Mfalme, oh, mfalme, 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 oh, mfalme, mfalme, oh, mfalme, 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 oh, mfalme, mfalme, oh, mfalme, mfalme, mfalme.
Mama juu.
Hey, hey, yeah. Falme, falme, ayo, falme, falme.
Barikiwe mtukufu wangu mfalme.
Ubarikiwe mtukufu wangu mfalme.
Falme, oh, falme, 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 oh, falme, falme, oh, falme, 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 oh, falme, falme, oh, falme, falme, falme.
Piga magoti.
Hey, hey, yeah. Falme,
Konsa, ulikuwa kijana wangu mtiifu uliyezishika vizuri sheria zangu, lakini leo umekuja kuzipinga sheria zangu na amri zangu. Askari, mtamchukua mkamfunge kwenye mti wa adhabu, na mumfunge na kamba ngumu na nzito, na hatakiwi kula wala kunywa.
Falme, oh, falme, falme, falme.
Wewe cha soda wewe. Wewe mbona ni maguno sana wewe? Kinakuhusu nini hichi kisamvu cha watu?
Ndio mpaka unipige sasa.
Maana wewe ni maguno, maana wewe mpaka nikubusu.
Mafyoto fyoto. Wewe kila siku wago na siri ya kunionea onea. Sasa ngoja utaona siku yako sasa. Ndio utajuaga mimi ni nani. Fyoto fyoto. Haya batishia hichi na hicho nachagua cha.
Muone akili zake. Yaani huyu kama vile jua na mwezi. Ish.
Fyoto fyoto. Jamani. Lililotokea kwa mzee Mwenda linaenda kukusanya watu uwanja wa hukumu. Tusubiri kesho tusikie.
Hapo hapo ndio nilikuwa napataka. Unajua ndugu zangu, siku ya jana zimepigwa kati ya Konsa na Pwiko mpaka imepelekea hatua ya kutoana damu.
ngumi
Sijui mnanielewa vizuri.
Mbona mpo kimya?
Unajua nimeshikwa na gagaziko katika moyo nilivyokuona umeingia fya. Umeona? Sasa kwa sababu umetaka kujua, ngoja nikupashe habari.
Umekuja kasi sana. Umeshagombana na mke wako hivyo?
Hapana Kidunda. Nimekuja kukuuliza hivi, taarifa zinazovuma ni za ukweli?
Taarifa gani hizo?
Nimesikia kuwa mzee Mwenda kakamatwa pamoja na askari Konsa. Hivi ni kweli?
Masinde, na mimi nimezisikia hivyo, ila sina uhakika nazo. Ila kwa unavyomjua mfalme wako, huenda ikawa kweli.
Siwezi kuwa na mfalme katili kama huyu asiyejua nini maana ya uongozi wake.
Masinde, angalia maneno yako. Mdomo uliponza kichwa. Unajua hali halisi ya kijiji chetu jinsi ilivyo. Unapoongea maneno mengi, angalia na akiba.
Umeona? Siku ya jana zimepigwa mama. Zimepigwa tena ngumi za kunuka zimepigwa kabisa. Umeona? Kati ya Pwiko na Konsa mpaka imepelekea hatua ya damu kumwagika.
Mchuzi umemwagika. Sijui mnanielewa vizuri. Lakini Konsa alikuwa hataki watu wapigane. Umeona? Pwiko akaanza kupiga watu. Mlikuwa hampo, malaika wenu walikuwepo.
Iko anapiga. Uliona ile ngumi iliyopitika pale?
Umeona? Pole.
Kauzibe.
Pole ndugu yangu, nilikuwa naonyesha katika mfano.
Mbona una
Subiri kwanza. Nani ameumia kati ya hao wawili?
Eish. Usinitafute umbea. Maana hapa kila kitu nimesha kukihadisia, kinajielezea. Sasa naona tena unataka kunichimbua, nionekane mbea. Ish. We hapa kitu gani ambacho hujakielewa wewe? Kitu gani hujakielewa? Na kati kila kitu kimeshakuwa wazi, kinajielezea.
Kipi ambacho hujaelewa? Mpaka mtu unani ushaambiwa kabisa Pwiko kwani Konsa alipiga kweli kweli mpaka mtu akavuja madamu, watu wakaanza kushituka pale wakasema sijui nini. Wewe uelewi kipi?
Sasa huo ni umbea huo ndio unaleta hapa. Hamna cha maana mnachokizungumza, mnakuja kuongea uongo tu.
Katusajili.
Hauwezi jua nani aliyoko mbele yetu hapa. Kuwa makini na maneno yako.
La, naumia sana kwa tunavyoishi. Toka alivyokuwa mfalme wetu wa kwanza, roho iliniuma mno.
Hakuna asiyekumbuka furaha tuliyokuwa nayo. Kila mtu sasa hivi moyo wake ni mnyonge mno kutokana na uongozi tulionao sasa hivi. Lakini kuongea ongea sana si kuyamaliza. Hakuna marefu asiokuwa na mwisho. Huu ni mwanzo tu, mwisho wake upo, na yeye atakufa dhalimu kama anavyotudhalilisha.
Imekuumiza.
Lazima niumie.
Haya ndugu yangu.
Sawa.
Ish. Katusajili.
Sheira huyo Sheira. Na kuona unazidi kunona mtoto mzuri. Vipi mbona uko hapa muda huu?
Mimi najua kilichowaleta hapa ni umbea. Mmekosa kazi za kufanya huko, mnaona bora mje mnivuruge tu hapa. Sitaki.
Ish. Ya tuambie tu, maana naona tumemkuta hapa. Au kuna mtu anamungoja. Maana ndugu yangu sio kwa kupendeza huku. Au mama unataka kuolewa? Mdomo utaniponza. Sasa cha soda, sitaki kuremba. Mfikishie taarifa zake huko.
Sikiliza, tumemwacha mama mtabiri akigalagala kwa mfalume, akimwombea mwanae Konsa ili kesho asikatwe kichwa kwa makosa aliyofanya kumkosea mfalume.
Mnasemaje?
Umeona? Umeona karibu shituka? Sasa ngoja nikupashe sasa habari. Unajua mimi Kauzibe hapo ndo waga naonekanaga mbea. Lakini mimi habari zangu ziko hivi. Zimenyooka kama barabara ya Mgumile. Iko hivi. Unajua huyu kwa jinsi nilivyomuona, Yaani yeye anashinda tu kujua. Mzee Mwenda ndio kamuponza Konsa. Umeona? Kujifanya ukiroporopo, kujifanya anajua kuongea hapa kijiji kizima. Yaani yeye ndio taarifa zikifika, she. Taarifa zikifika, she. Umeona? Sasa yeye ndio kamuponza nani? Kamuponza Konsa. Na saizi tunavyoongea mimi na wewe hapa hivi tunavyozungumza, yuko kwenye kandurumu.
Basi.
Kwani mzee Mwenda amefanya kitu gani mpaka kufikia hatua ya Konsa kufikishwa huko? Maskini Konsa wangu.
Umeona?
Mama ye. Konsa ni wako. Ye. Kumbe na wewe sio mdogo wewe. Kumbe na wewe sio mdogo kabisa.
Ndugu yangu cha soda. Kama mponyoka. Unajua kaka taarifa kanasikitisha.
Kamemponyoka gani?
Umeona? Alafu kanahuzunisha, alafu kanababaisha kamoyo. Sasa nilipomsikia hivyo, nikasema kumeletwa. Lakini si unajua ndugu yangu. Huyo mtoto mimi namuelewa Sheira. Nampenda. Mtoto sio haba, mtu na nusu. Kauzibe Mungu niweke mimi. Ni siri aibu yangu. Sheira nifikirie fikirie basi. Yani.
Wewe sio mdogo.
Bwana, nifikirie fikirie.
Toka.
Amesema hivi utoke weye utuache sisi tunapanga haya madudu.
Toka. Tokeni!
Katusajili!
Katusajili! Kama mpenya yako.
Amenue.
Sheira. Nikubalie Kauzibe mama, nikupe mashamba na mbuzi za urithi.
Sheila, Sheila, mpaka saizi bado hujapika kweli?
Dada, kumbe umeshakuja.
Kulikoni, mbona umejiinamia?
Kuna taarifa za kushtusha dada yangu.
Taarifa za kushtusha? Kuna nini tena jamani?
Kesho kuna umwagaji wa damu katika uwanja wa hukumu.
Nani amekosea tena jamani?
Nasikia ni mzee Mwenda pamoja na askari wa mfalme Konsa. Konsa alipigana na Pwiko kwa sababu ya kumtetea mzee Mwenda, na taarifa zimeshamfikia mfalme. Wamewajibishwa kwa mfalme Konsa pamoja na mzee Mwenda.
Ee Mungu, tunakuomba tuokoe sisi wana Mgumile. Kwa nini kijiji chetu kimekuwa hivi? Mbona awali hakikuwa hivi? Ee Mungu, tunakuomba tuokoe sisi wana Mgumile. Sikubali. Ngoja niende kwa mamtabiri. Nipite kwanza kwa mzee Mwenda, labda tutafanya jambo. Hivi ni kwa nini huyu mtawala tunyanyasa kiasi hichi? Na huyu mama mtabiri amekubali mwanae kuuawa kweli jamani?
Dada, usiende na hasira, yasije kageukia kwako dada yangu.
Mgumile, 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 shida matatizo, mgumile, majanga kila leo, mgumile. E Mola tusaidie, e Mola utukumbuke kwenye majanga haya makali, e Mola utukumbuke. Ayo mgumile, iki kijiji chetu cha Mgumile. Ayo mgumile, iki kijiji chetu cha Mgumile. Mgumile, yeah.
Lulinda, naona umetoka kumtambulisha mwanamke wako kipenzi sana kwa mfalme juu ya kuhitaji mtoto.
Mgumile,
Ina maana mimi sikuwa mama bora kuweza kukuzalia, na unatambua fika mfalme wa kijiji hiki ni mkatili. Endapo atakapojua, basi mwanangu ataweza kupoteza maisha. Lulinda, na maana uko tayari mwanangu apoteze maisha? Kwa nini unakuwa mkatili kiasi hicho? Kwa nini una huruma? Nakuonea huruma sana mwanamke mwenzangu, kwani nahisi njia unayopita sio njia sahihi. Nilimpenda sana Lulinda, lakini leo amekuja kuniacha. Sawa Lulinda, mimi nashukuru kwa yote ulioweza kunifanyia, ila endapo utakapoona nimemzaa mtoto wangu kwa usalama na mfalme hajaweza kufanya chochote, nisije nikasikia jina lako katika mwanangu, wala nisisikie chochote juu ya mwanangu. Nashukuru sana.
haki ya mnyonge hulipwa kwa mapinduzi yake Mungu. Haki ya mnyonge hulipwa kwa kutaka kwake Maulana. Mgumile, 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 shida matatizo, mgumile, majanga kila leo, mgumile. E Mola tusaidie, e Mola utukumbuke kwenye majanga haya makali, e Mola utukumbuke.
Mgumbile yeah, yeah. Mgumbile yeah, yeah, yeah. Mgumbile yeah, yeah. Yoa yoa yoa. Yoa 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 cha Mgumbile.
Amani iwe nawe e mwana Mgumile. Mgumile iwe nanyi daima.
Mama Mona, tafadhali nenda kwa mfalme. Mwambie amwachie baba yangu.
Poleni sana wanangu. Ama hakika nilikuwa nakuja kwenu ili tuongozane wote kwenda kwa Mantabiri tukazungumze naye.
Nampenda sana baba yangu.
Msilie wanangu, tutapambana kumwokoa baba yenu.
Sawa, ukifanya nitakushukuru sana.
Twendeni.
Mgumbile yeah, yeah. Mgumbile yeah, yeah, yeah. Mgumbile yeah, yeah. Yoa yoa yoa. Yoa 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 cha Mgumbile. Tunaishi kwa sheria kali sana, amna kuoa, amna kufanya chochote bila kumjuza, inauma sana. Hiki kijiji chetu cha Mgumbile, mambo ya thamani yote tunayo, yako chini ya mamlaka yake. Mabikra ni chakula chake, haki zetu zinanyang'anywa ovyo.